A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji watukufu, katika kipindi chetu hichi cha Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu tuende tukajifunze kitu ambacho ni kipya kabisa katika siku hii ya leo. Nacho kinasema ya kwamba mwanawachuoni huyu anatuambia kupitia katika hichi kitabu chake, anasema iqra hadhihi sura, soma sura hii thalatha marrat laylan, soma sura hii mara tatu. Waqsama birabbi, na kisha ujiapize kwa Mola wako. Basi yanzilu alaika rizq, Mwenyezi Mungu atakushushia riziki, walmali, pamoja na mali, kalmatar, kama vile mvua jinsi inavyoshuka. Lakini tasbahu aghna nnas, utaamka ukiwa tayari umekushapata matarajio ya utajiri mbele za watu. Hichi ndicho kitu ambacho leo tunakwenda kukisoma biidhnillahi alkarim. Maana yake, yeyote mwenye matarajio ya utajiri, unataka utajiri, Allah akufungukie, akufungulie mfumo wa utajiri, basi usiwe na shaka, nenda katumie kisomo hichi, utastaajabu na utaona maajabu mbele ya Allah. Tunasema kwamba utaamka ukiwa na ndoto, matarajio, silsila za kitajiri baada ya kutumia kisomo hichi insha Allah biidhnillahi ilkarim. Sasa moja kwa moja, hebu tuende tukaanze kusoma hili somo. Lakini kabla ya kuanza hili somo, naomba nikuhusie ndugu yangu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, kushare, ili mradi na ndugu zako pia wapate kujifunza haya madarsa ambayo tunakuwa tunayatoa kila siku insha Allah. Insha Allah. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaanze darsa letu. Tunasema kwamba ulamaa huyu mwana wa chuoni aliyotusomesha ilmu hii anatuambia ya kwamba tajlisu fi makani nadhif wa malabis. Kwanza kabisa hakikisha utakaa sehemu ambayo ni nadhifu, yani safi. Hakikisha sehemu ambako unapokwenda kufanyia hichi kisomo, basi sehemu hiyo iwe ni sehemu nadhifu kabisa, tukiwa tuna maana iwe ni sehemu safi isiyokuwa na mashaka. Lakini pia usiwe msafi sehemu tu, bali upate usafi pia wa nguo zako, malabis, nguo zako ziwe safi. Maana huwezi ukafanya dua ukiwa una uchafu katika nguo zako, maanake lazima uwe twahara katika nguo zako. Hayo ndio masharti ya kuanza kufanya dua hii. Kadhalika, lakini anasema pia bisharti antakuna niyatuka, kwa sharti ambapo inatakiwa nia yako khalisun wa sadiqun, nia yako inatakiwa iwe ni nia safi na kadhalika iwe nia ya ukweli, yani uwe madhubuti katika kuliendea jambo hili maadamu unalitaka kweli na unataka kweli kuweza kufungukiwa kupata mali na kupata fedha. Ndio maana tukasema iqra hadhihi sura thalatha marati laylan, soma sura hii mara tatu usiku, lakini pia na ufanye kiapo birabbi, mbele ya Mola wako, yanzilu alaika rizq walmal kalmatar, zitakushukia juu yako riziki pamoja na mali kama mvua inavyoteremka.
Haya ndio mambo insha Allah. Kwa lazima ufuatishe hicho ambacho tunachokueleza. Kisha sasa utaanza kusoma aya 4 za mwisho wa Suratul Hashri. Soma aya hizi 4 za sura gani? Za Suratul Hashri. Aya 4 za Suratul Hashri, ambazo aya zenyewe ndio hizi ambazo tunazokwenda kuzisoma sasa hivi. Ni aya zipi hizo? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salamu al-mu'min المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Hizo ndizo aya 4 za Surat Al-Hashri, za mwisho wa Suratul Hashri. Kwa hiyo hizo ni aya ambazo utazisoma aya hizo. Namaanisha kwamba utakapokaa kikao chako wakati unaanza hii kazi, utakwenda kuzisoma aya hizi. Utasoma aya hizi 4, lakini utasoma mara ngapi? Utasoma mara 21. Aya hizi hakikisha unazisoma mara 21. Kwa hiyo utaanza, utamaliza, utarudia tena, utamaliza, utarudia tena, utamaliza mpaka ufikishe mara 21. Kisha baada ya kumaliza mara 21, wakati huo ukiwa umewasha udi wako unanukia vizuri ama ubani, kisha sasa utasema maneno haya. Zingatia kwa umakini sana. Maneno yapi haya? Ni haya hapa. Utasema hivi: ya mufattihal abwabi iftah li khaira babi. Ya mufattihal abwab iftah li khaira babi. Nayo maneno haya utayarudia mara 21. Kisha baada ya hapo, mwanawachuoni huyu anasema utaisoma aya nyingine tena katika Qur'ani, ambapo pia aya hii utaisoma mara 21 katika Suratul Anbiyai aya nambari 88. Aya hii utaisoma mara 21, inasema hivi: fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Hii pia utairudia mara 21. Hapo nimeisoma mara mbili. Utairudia mara 21. Kisha baada ya kumaliza hapo, sasa soma dua hii ifuatayo ambayo ni hii hapa. Utasoma kwa kusema maneno haya: Allahumma ftah lana futuha al-arifina. Allahumma ftah lana futuha al-arifina. Ya raziq, ya raziq as-sailina ruzuqna.
Ya raziqa sailina ruzuqna wa a'tina wa akrimna waftah lana khazaini ya mu'ti ya mu'ti ya wahhab ya rabbana ya mujib ya rabbana ya mujib. Nairudia tena taratibu ili upate kuandika na kuweza kuisoma. Inasema: Allahumma ftah lana futuha al-arifina ya raziqa as-sailina ruzuqna. Narudia tena, ya raziqa as-sailina ruzuqna wa a'tina wa akrimna waftah lana khazaini waftah lana khazaini ya mu'ti ya wahhab ya rabbana ya mujib. Hapo utakuwa umemaliza hichi kisomo. Baada ya kufanya hivyo uwe umefanya nyakati za usiku. Baada ya kufanya hivyo, basi unaweza ukalala. Ukiamka asubuhi utaamka na majibu yaliyokuwa mazuri. Na hakikisha kwamba kama haujapata majibu mazuri ya kuridhisha, basi hakikisha utaisoma takriban kwa muda wa siku 7 mfululizo. Yaani siku ya kwanza ukiona umeamka asubuhi hujapata japo ndoto yoyote na nini, rudia tena siku ya pili, rudia siku ya tatu, mpaka upige siku 7. Ukiona umemaliza siku 7 na haujapata bishara yoyote, basi tulia, usiendelee kuifanya. Bila ya shaka utapata tu hiyo bishara ya kheri na baraka na mambo makubwa na mambo mazuri. Na kuhakikishia wallahi, ukitumia dua hii utaona maajabu yatakayokutokea. Utapata kheri na utapata baraka na utapata mali yenye kujitosheleza nzuri kabisa, isiyokuwa na kifani wala haina shaka kabisa. Sasa biidhnillahi alkarim, fanya dua hii wewe ndugu yangu ambaye unahangaika kutafuta mali, kutafuta pesa, hali na kuwa dhaifu la hali, basi huna marejeo zaidi ya kurejea kwa Allah ambaye ndiyo Mola wetu sote. Rejea kwake, fanya haya ambayo yameelekezwa na ulama wanawachuoni, utapata faida nzuri kabisa isiyokuwa na mashaka wala shida wala dhiki. Ama jambo lingine ambalo ni muhimu sana ambalo nataka nikukumbushe, kwanza kabisa usiache kusubscribe, hilo ndio jambo muhimu zaidi. Lakini muhimu zaidi ya hilo zaidi ni kwamba tunavyo vitabu ambavyo vitabu vyetu ni vitabu vya majina ya Allah, vitabu vya majina matukufu ya Allah, majina 30 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya 30 ni majina ya ajabu kidogo. Kwanza kabisa yameandikwa kwa lugha nyepesi, kwa sababu majina ni vitu vidogo vidogo, sio aya ndefu ndefu na nini, hapana. Majina ni vitu vidogo sana. Yameandikwa kwa lugha nyepesi sana. Sasa basi, natamani na nataraji wewe utakayechukua majina ya Allah, utakapochukua kitabu hichi chenye majina ya Allah, maana yake utakwenda kuweza kukitumia kwa hali yoyote, hutaweza kushindwa, kwa sababu ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu hichi faida yake ni kwamba majina haya, mathalan, kuna mfano labda tukianza na jina la Allah, neno Allah, unajua kabisa Allahu maana yake ina herufi, Allahu ina herufi 1, 2, 3, 4, ina herufi 4 tu. Kwa mujibu wa herufi hizo, uzito wa jina hili unakuwa ni 66, na hili ndilo jina la kwanza katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Pia jina hili limetajwa katika Qur'ani, aya nyingi ndani ya Qur'ani. Hii ni miongoni mwa aya iliyotaja jina hili ambaye inasema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bimiqdar.
Ni moja kati ya aya zilizotaja jina hili. Maana ya jina hili ni upekee na umiliki na udhibiti wa kila kitu, na hili ndilo Ismullahi Aljalala. Ni katika majina yote Ismullahi Aljalala ndiyo hili. Kazi zake jina hili ni zipi? Jambo lolote ulitakalo likiwa ni la kheri au la shari, basi chukua udhu safi kabisa, kisha kaa chini, elekea kibla huku umechoma udi wako wowote ule wenye harufu nzuri, kisha soma Suratul Fatiha mara 7, halafu tia nia zako, kisha anza moja kwa moja kusoma jina hili mara 66. Lakini wakati unasoma jina hili, jitahidi sana kuvuta hisia kama vile unamuona Mola wako, huku ukimueleza shida zako kwa kumtaja. Kisha hapo utamaliza kisomo chako vyema, lakini jitahidi kutia nia, na kila usomapo dua hii, unapokuwa unaisoma dua hii, basi unapoisoma hii dua, basi soma kwa muda wa siku 7 mfululizo, kisha kuwa na subra, huku kila kitu ukiendelea, kila unaposoma unaendelea kulitaja mara 66. Hakikisha utasoma jina hili mara 66, basi insha Allah utaona maajabu biidhnillahil karim. Kwa hiyo haya ndo maelekezo ya hichi kitabu, yanaeleza majina ya Allah, yani jina hili liko hivi liko hivi, kimeandikwa kwa Kiswahili kabisa. Haya, jina la pili linakuja Ar-Rahman. Ar-Rahman uzito wake ni 298, na jina hili ni jina la pili katika miongoni mwa majina ya Allah 99. Jina hili limetajwa katika Qur'ani Suratul Rahman, pale aliposema Mwenyezi Mungu Ar-Rahman allama al-Qur'an. Hapo neno tunaangalia jina la Ar-Rahman na sifa zake na matumizi yake na kila kitu. Walillahi alhamdu, ukisoma dua hizi basi zitakufaa sana. Sasa hapa tumeweka majina 30. Kuna jina la Ar-Rahmani, kuna jina la Ar-Rahimu, kuna jina la Al-Maliku, kuna jina la Al-Qudusu, kuna jina la As-Salamu, kuna jina la Al-Mu'min, kuna jina la Al-Muhaiminu, kuna jina la Al-Azizu, kuna jina la Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru, mpaka unafikia majina 30. Na yote majina haya yana staili zake na namna yake na yana kazi zake ambako tumekuwekea katika kitabu. Kitabu chetu sadaka yake ni ndogo sana, walillahi alhamdu, ni kama vile sadaka ya bando. Unatumiwa kitabu hichi kwa njia ya PDF kwenye WhatsApp yako, nawe utatoa sadaka ya shilingi 15,000 kama vile kuendelea kutusapoti bando, ili mradi tuendelee kukuletea vitu vizuri, uendelee kujifunza. Inshallah, na kuomba kwa wewe unaitaka kitabu, njoo katika WhatsApp yetu kupitia namba ambazo hizo unaziona katika skrini hapa, lakini pia inshallah namba zetu za simu nyingine ndio hizo hizo 0713 52 19 44. Njoo WhatsApp, sema ustadhi, mimi ninahitaji kitabu, au kama una swali lolote unataka kuuliza katika masuala ya kitiba, kwa sababu mimi ni daktari wa tiba za kuondosha mashaitani wa kijini na kadhalika, tiba za masuala mbalimbali. Kwa insha Allah unaweza ukaniuliza chochote, nitajua namna gani ya kuweza kukusaidia. Kufikia hapo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ulikuwa nami ndugu yako al-akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Anko K. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.